Kwanza sisi Simba tunafungwa na familia, ndugu yangu. Singida akatushona CRDB, Yanga akatushona ligi kuu. Kwa hiyo ina maana tunafungwa na familia. Familia ya mpira, sio familia ya undugu, familia ya mpira. Singida anawekeza vizuri, angalia timu nauma. Tunautaka sisi, tunautaka sisi, tunaitwa Viola.
Na mnautaka kila siku.
Sisi tunaitwa Viola, tunaambia.
Anasema fainali Jumapili haina mvuto kwa sababu Yanga anaanza kuchukua mapema sana.
Sikiza nikwambie, Yanga ni timu yenye quality ya kufunga yoyote yoyote nchini. Wameshajipambanua sana. Uwekezaji wanaofanya ni mkubwa. Yaani huwezi kuwa unasajili mchezaji wa milioni 5, unamlipa msemaji anasema nitakuja mchezaji hilo nikitoa bora tena linajaa, mara inakuja SGR. SGR inakuja na Duke, SGR gani? Duke anakusika Mutale. Kwa hiyo ili haya mambo yaishi, inabidi tuwekeze. Ndugu wangu, mimi nalia kwenye usajili, wale wakina wanatupiga.
Nasemaga kuwepo magoli jana kabisa, mtafanya kila mnachoweza.
Hamna magoli anatupiga kwenye usajili. Bila magoli kutupiga usajili. Wangetutia wachezaji wetu kwa usajili.
Mtapata wachezaji wazuri.
Sasa kama ule usajili ndo anaofanya yeye, aondoke watu wengine, kamati ya usajili ivunjwe. Tumechoka kunywa hii supu, mimi nakunywa inaniuma. Natamani hii supu iwe Msimbazi na sisi hapa. Mimi nimetoka nyumbani hadi Kariakoo, sio shabiki wa Simba amevaa jezi. Kwanza wana Simba tunanyanyasika mtaani. Tunanyanyasika.
Baada ya mchezo wa dabi kutamatika, Mwalimu Fadlu alisema ataangalia kama malengo yake na malengo ya timu yanaendana. Kama malengo ya Fadlu yakiendana na ya timu, ni kocha anastahili kubaki Simba.
Hakuna kocha msaidizi aliyekuwa kocha mkuu.
Hakuna.
Kocha msaidizi aliyekuwa kocha mkuu. Bado ni kocha mdogo, huwezi kwenda kuchukua kocha msaidizi ukategemea akupe ubingwa, uliona wapi? Bado ni kocha msaidizi, atakaje kuwa kocha msaidizi? Tunachotakiwa kufanya ni kutafuta makocha wakubwa wenye CV kubwa. Wale hapo na akadesi. Simba tuna kikombe gani? Tuna kikombe gani? Misimu minne. Misimu minne tumechukua kitu gani?
Hamna ubingwa.
Kuna moment inafikia waandishi, inabidi wenyewe tusaidie kutengeneza timu. Tuache uchawa. Misimu minne mfululizo tuna kikombe gani cha kujivunia? Sisi tunatengeneza timu. Sio, unaelewa? Misimu minne.
Kwa hiyo wale wanaosema Simba bora bila Kisugu ni wachawi.
Kisugu yule watu wasimuone mjinga. Kisugu ananufaika na anachokifanya. Kisugu pale halali njaa. Sio, unaelewa? Kisugu hata uwanjani hakuwepo.
Ni wanaongea ni wakina Mandala.
Unamwona vipi? Kina Badala, kina Mchome, tunakuja kuteseka na Masimango. Ndio tunateseka sisi. Mimi nakuwa mikate yote na supu imejaa kule. Si manyanyaso tu. Wanatunyanyasa. Yanga wanatunyanyasa. Yanga wanasajili wachezaji ambao wanakuja kutunyanyasa hadi uwanjani. Mzize kamnyanyasa Mohamed Hussein. Pacome kamnyanyasa Shomari Kapombe. Unaenda kusajili kina Valentino Noma. Hawana impact.
Taarifa zinasema tayari Yanga ameanza kusajili. Vipi kwa upande
Yanga sio anaanza. Yanga ashamaliza usajili. Bado utambulisho. Sisi mpaka sasa hivi mara tajiri kasusa. Kama unaondoka mo, ondoka, watu wajiandae. Pamoja sana.